President yakaisha. Yanawezekana kabisa kwenye mpira. Na uzuri Feisal amesema haichukii Yanga, si ndio? Kwa sababu it is too personal ile. Kama anamchukia mtu mmoja, maana ile swala kuongea tu ukalimaliza. Men's talk, si ndio? Wanaweza wanaume wakakaa wakaongea wakamalizana. Kwa hiyo akienda Simba pia ana haki, na anavyocheza vizuri Azam maana yake anakuwa mpania kufanya jambo fulani aende juu zaidi. Simba ni kubwa kuliko Azam. Tunakubali wote. Kwa hiyo akienda Simba atakuwa amepiga hatua.
Inawezekana Zaka akawa akubaliana na hilo ulilosema.
Nani Zaka Zakazi?
Utakuta kurasa mrefu Instagram, ngoja tupate kieni.
Huyo Zaka mwenyewe kwanza kabla ya kuwa Azam kashangilia timu nyingine. Kwa hiyo si ananiona nampelekeni clip, kwani unataka kuniambia Zaka ameanza na Azam? Azam team imekuja juzi.
Chelsea yule, nenda kwanza Chelsea.
Chelsea mwenzangu mimi.
Alafu sasa hivi ni Azam.
Mimi mwenyewe nilikuwa England sina timu. Nilipomfanyia interview Didier Drogba ndio nikaanza kuwa Chelsea. Lakini mimi nilikuwa na soka langu nashangilia Italy na Spain. Bas. Kwa hiyo Zaka mimi najua hata timu yake. Akibisha nitaitaja.
Kwa Feisal anafiti Simba akija pale. Yaani ukimtazama kwa Chama awepo asiwepo ni Feisal ukimtizama.
Chama hata asipokuwepo hata sasa Simba inaweza ikacheza vizuri na ikafanya vizuri zaidi. Kabisa inawezekana. Na akija Feisal kwa Simba manake input yake lazima itaongeza kitu. Kwa sababu ni mchezaji mzuri, lazima tukubali. Na nyinyi mnamuita Zanzibar Finest, kipindi kingine niliwaambia katika level aliyokuwa nayo kipindi anaanza kuzozana na Yanga alikuwa ni Tanzania Finest. Si kwa nini nataka kuambia nani alikuwa anamzidi Feisal kipindi kile kwa wachezaji wa sawa? Ingawa sasa hivi nimeanza kuona wanaibuka watoto watoto bana. Kuna mmoja yule wa Mtibwa
Chasambi.
Chasambi, alafu kuna mmoja wa Barua wa Prisons. Unaona kuna watu wanakuja, unaona kabisa baada ya muda watakuwa watu hasa. Na Tanzania ndio inahitaji kwa hivyo, wanatoka hawa wanaingia hawa. Kama ambavyo unaona Chama anatoka Zambia wanaingia wengine. Chama ndio taratibu anatoka toka hivyo.
Sawa. Tulipiga story na yeye wakati Feisal anaenda zake Azam. Ukatuambia Feisal anaenda kwenye timu ambayo asahau kuwa maarufu, lakini anaweza akafanya vizuri. Namba zake zinambeba kwenye ligi kuu. Akiwa amecheza michezo 10, akiwa amehusika kwenye magoli 10, akiwa amefunga magoli 6, assist 4. Lakini hazungumzwi. Unadhani ni kwa nini?
Hayuko timu yenye mashabiki wengi. Yuko kwenye timu tajiri lakini sio maarufu kama ilivyo Simba na Yanga. Timu aliyotoka ni Yanga. Yanga ni maarufu kuliko Azam. Yanga ni kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia, mimi naamini kabisa kwa kipaji chake Feisal, ukimpeleka kwingine, hata ukimpeleka Ulaya kucheza, akaweza kufanya mazoezi ya kutosha, akapata nafasi, atafanya vizuri tu. Feisal inawezekana kabisa. Sasa kwa timu alionayo sasa hivi, kwa umaarufu anaopata sasa hivi, ndio huo unamtosha. Hicho ndio kiwango cha timu kama Azam. Kwa sababu fan base ya Azam sio kubwa kama walionao Simba au walionao Yanga. Hiki kitu ni so obvious. Tunaweza tukakifafanua tuki kama mazungumzo ya kawaida, lakini so obvious. Huwezi kufananisha Azam na ukafananisha na Simba au Azam na Yanga. Kwa sababu hata ukiangalia mashabiki asilimia kubwa wanaotoka Azam, yaani mashabiki wa Azam wametoka Yanga au wametoka Simba kwenda kuwa Azam. Au kuna wengine ni Azam lakini ni Simba na mwingine ni Yanga lakini ni Azam. Lakini Simba ni Simba, huwezi kukuta Simba afu ni Yanga. Ndio maana nimekwambia wote uliosikia wamehamia Simba na wote wamehamia Yanga. Wote waongo.
Sawa.
Wote waongo.
Sawa.
Kwa hiyo
Bosi, tumeona
Wote waongo.
kwa Azam ni nyumba ndogo ya Simba na Yanga.
Sasa unajua hii ndio nature ilivyo. Watu wanahamia, anakuwa timu hii anahamia hii, kama atakuja kutoa miguu yake yote kabisa, kwa sababu hizi timu unajua sisi ndio timu za maisha, Yanga na Simba. Ndio timu za maisha. Ukienda kwenye kila nyumba utakuta kuna Simba na Yanga. Hata wale wengine wanasema mimi unajua maji maji, lakini ukimfuatilia unakuta kuna Simba ndani. Mimi maji maji, ukimfuatilia kuna Yanga ndani. Ndio mpira ulivyo.
Wewe akosipamba.
Mimi naamini mashabiki wa timu ambao anaweza kukwambia kabisa bana mimi timu fulani afu asiwe Simba au Yanga, wa timu moja tu. Moja tu Tanzania. Ukiniambia bana, akiniambia mimi sio Simba, mimi sio Yanga, ndio naweza nikamwamini.
nani?
Coastal Union.
Kweli inaweza kwa
Wapo Simba na Yanga mule mule, lakini ndio timu pekee zina mashabiki ambao sio Simba au Yanga, na akabaki ile ndio ikawa timu yake kweli. Coastal. Wenyewe wanaita Coastal.
Ambush.
Coastal. Yaani yule kwa bana mimi Simba tu, mimi Coast tu. Kweli mimi naweza nikamwamini.
Sawa, uwanja ambao mwanzo na wakasema uwanja ule ni wa Yanga na wa Azam.
Tena ero angeenda kucheza Zambia, ile kina Kisugu lina mbali, kina Kisugu itakwenda Zambia.
Kina Kisugu. Sasa kama waliukataa kwenye kama waliukataa kina Kisugu sio official, Kama waliukataa hello, kama waliukataa kina Kisugu sio official, unaona? Kama ameukataa Kisugu maana yake sio official. Lakini mimi nilikuwa najiuliza mara nyingi. Hili swali nafikiri niuliza wiki mbili zilizopita au wiki moja iliyopita. Kwa nini Simba wanakubali kwenda kucheza kwenye uwanja ambao kila wakimaliza mechi unamsikia kocha au mchezaji au kiongozi akilalamika kwamba uwanja huu sio mzuri, tunaumia? Kwa nini wasingeenda kucheza tu kwenye uwanja ule wa Chamazi? Kwani shida ni nini? Simba na Yanga wanakwenda kucheza Chamazi kwa sababu ya uzembe wao mkubwa. Narudia. Simba na Yanga wanakwenda kucheza Chamazi kwa sababu ya uzembe wao mkubwa.
Na uzembe umetokana na viongozi na viongozi walipita, kwa sababu hizi timu zilipaswa kuwa na viwanja. Simba na Yanga kwa level ya sasa hivi zinapaswa kuwa na viwanja. Hata viongozi wawekezaji waliopo sasa na wenyewe naona wanataka kufanana na waliopita, kwa sababu kama leo Yanga unatuzungumzia timu iko Champions League, imeingia hatua ya makundi, imefika finali ya Confederation Cup msimu uliopita, lakini ukiambiwa Yanga haina hata uwanja wake wa mazoezi, si ni jambo la kuchekesha? Ni wa nani? Ni wa Yanga wamenunua Avic, ndio aliwaambia, lakini bado mpaka leo hawana uwanja. Kwa hiyo wavumilie tu na waendelee kuingia, waende wakacheze Chamazi, Kulwa na Doto wakacheze Chamazi kwa upole kabisa, kwa sababu hawana kiwanja cha mechi na hawana ujanja. Na kuufungia uwanja wa Uhuru walichelewa, kwa sababu nafikiri ile carpet tulishaambiwa kwamba lime expire. Kwa hiyo kwa kuendelea kuumiza wachezaji, kwa sababu pale hawaumii wachezaji wa Simba tu, hata wale wanaokutana na Simba pia na wao wanapata hayo maumivu. Vizuri waache ufanyike ukarabati, na mimi nafikiri uamuzi ni mzuri, lakini uchelewa kuchukuliwa.
Kosa la kwa bei
Eh.
safi na ile mkataba.
Eh.
Basi ni kama kuna mkataba
Eh.
Haina
bure, hamna bure.
Wacha sasa sababu kwenye mechi najua hiyo milioni 5, na nafikiri Azam wana haki ya kujidaia uwanja wao na Zaka na haki ya kujidaia uwanja wao kwa sababu si Azam FC na uwanja na wao wanaokwenda kucheza pale hawana uwanja, lakini wanasema tu Simba walitia mgonjwa hawataki kwenda.
Naanza milioni 5
Yanga pesa wale kususa, hatui bidhaa za Azam, hatucheza kwenye ule uwanja, tutakanyaga ndio wanajidaia ule uwanja. Ndio ukishakuwa hauna kitu wewe mtulivu, sio na ndogo sana. Asante sana.